الحمد لله الحنان المنان العزيز الرحمن المعبود في كل زمان والموجود في كل مكان. وأثني بحمد من أنزل قرآنه شفاء ورحمة للمؤمنين وبلاء ونقمة للكافرين القائل: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا أيها المسلمون الكرام، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله تعالى، فإن التقوى توجب الخلود في دار النعيم، وإن المعاصي توجب الخلود في دار النقيم. يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله: قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم. قالوا طائركم معكم إلى آخر الآيات. Ndugu wapenzi Waislamu, twarudisha shukurani za dhati kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia kuweza kuipata Ijumaa nyingine katika masiku matukufu ya Mola Subhanahu wa Ta'ala aliyotuwekea mimi na wewe na wengineo. Hii ni taufiki inayotoka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kuna wengi ambao walitarajia kwamba waipate siku hii ya leo, ila hawakuweza kuipata kwa dhurufu mbalimbali. Kuna waliokuwa ni wagonjwa, kuna waliokuwa na mashakili tofauti tofauti, na kuna na wengine basi tu. Lakini twamuomba Mola Subhanahu wa Ta'ala na wao azibadili nyoyo zao waweze kuhudhuria pamoja na sisi katika Ijumaa hii ya leo, tukiwa ndani ya mwezi huu wa Muharram. Hebu tuangalie jambo moja ambalo wanazuoni wasema ni jambo ni korofi, ukorofi, atatayur watashaum. Atatayur ni nini? Neno hili limechukuliwa kutokamana na neno tairun, tara yatiru tairan. Kwa nini tuyachague maneno haya au kwa nini tuichague unwani kama hii? Ni ili tuweze kuelezana, watu wajue zuri, watu wajue baya, zuri walifanye na baya waliepuke. Atatayur ni jambo la mtu kuitakidi jambo fulani au siku fulani au mwezi fulani au mimi nikipatana na mtu fulani ni ukorofi kwangu mimi. Hiyo ndio maana fupi ya atatayur.
Zamani wale ahlul jahiliya walikuwa wakiwa sana na hili jambo la atatayur. Unapomsoma al-Imam Ibn al-Hajar al-Asqalani anasema wale Makureishi zama za ujahilia walikuwa wamelikumbatia jambo la atatayur, ikawapelekea wao, yani mtu anapotaka kufanya biashara yake, kwanza ashaandaa biashara kama ile, ashaandaa mali kama yale, atatoka nje ya nyumba au aende nje ya mji, anatafuta mndege pale alipotua, kisha atamfanya kama kumshtua yule ndege. Ule ndege akiruka akienda upande wa kulia, basi anasema alhamdulillah, biashara yangu itafaulu. Anaitikadi kwamba yule ndege akiruka kupeperukia upande wa kulia, mimi biashara yangu, mambo yangu yote yatakwenda sawa sawa. Lakini wasi akimpeperusha yule ndege akapeperukia upande wa kushoto, atasema a'udhu billah, mimi sifanyi hili biashara, biashara hii ni mikorofi, mimi sitopata chochote, hatofanya biashara. Hii ndio hali ya jahilia waliokuwa nayo, ikawa inawapelekea wao, mtu anafunga safari yake, ataka kusafiri, anatoka nje ya nyumba. Akitoka walikuwa wana tabia ya atatayur, anaangalia sana wanatatayur kwa ndege aitwaye kurabu, hawa makunguru kunguru hawa na wale makurabu tunaowafahamu vizuri. Akitoka pale nje akitazama hivi amepita kurabu au akamwona kurabu mbele yake, asema hii ni safari yangu ni mbaya, huyu kurabu mimi singelipatana naye isipokuwa safari yangu hii ni korofi. Anarudi anavunja safari. Lakini suala ni je, yafaa? Kisheria haifai. Ule kurabu ana yake, ndege akipeperuka ana yake. Safari yako na biashara yako na mambo yako hayafungamani na ndege. Usalama wako uko kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Faida yako katika biashara iko kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mafanikio yako katika jambo lolote utakalolifanya liko mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna itikadi kwamba mimi nikitoka hapo nje nikaonana na kunguru au nikaonana na kurabu, basi mimi safari yangu imeharibika. La, hakuna mafungamano kati yako wewe na safari yako na yule kurabu, hasha wakala. Sasa je, tatayur kama hili kwetu sisi ipo? Suala linarudi. Hili tumeiangalia wakati wa nyuma. Je, kwetu sisi tatayuri ipo? Naam, kuna baadhi yetu sisi tatayuri tunazo. Leo kuna baadhi ya watu haendi kuoa mpaka kwanza aangalie nyota yake na nyota ya mke. Si yako haya. Tena unampata mtu anakwambia mimi siowi mpaka niangalie nyota yangu na mke yule ninayekwenda kumuoa, nyota zao zetu zaendana. Hii ndio atatayuri tunayoizungumza.
Ikiwa waoa kwa staili hii, wafanya tatayuri, na atatayuri kisheria ni shirki. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema mara tatu, atatayuru shirkun, atatayuru shirkun, atatayuru shirkun. Tatayur ni shirki, tatayur ni shirki. Akawa analisisitiza mara tatu. Masahaba wakamuuliza, je, ikiwa mtu amesema hivi, fama kafaratu, kafara yake itakuwa ni nini? Mtume Muhammad akawaambia, ni mtu aseme la khaira illa khairuk, hapana kheri isipokuwa kwako wewe. Mpaka mwisho Mtume Muhammad anasema kwamba mtu ayarudishe maneno kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo atatayur ni shirki. Leo ikiwa mtu hawezi kuoa mpaka aangalie nyota yake na nyota ya mke anayekwenda kumuoa, ajue amefanya tatayuri na itakuwa ameingia katika shirki ambao ni jambo la makosa. Leo hii kuna watu wanafanya tatayuri bila ya kujielewa. Leo chunguza sana, angalia katika mwezi wa Safar na ndani ya mwezi wa Muharram utasikia kuna harusi. Msikize mtu yoyote anayetaka kuoa, atakwambia mimi nangoja Shabani. Mbona usioe sasa? Ndiyo, huna mali kwani? Hujajiandaa? Nimejiandaa. Kwa nini usioe katika mwezi wa Safar? Wanasema mwezi huu ni mkorofi sana, ukioa kuishi na mke, ukioa katika mwezi wa Safar hukai na mke. Lakini ni tofauti. Msome Sayyidatina Fatima ameolewa mwezi wa Safar, mbona waliishi na mumewe? Mbona mimi na wewe tusioe katika mwezi wa Safar? Wewe, mimi na wewe tushawahi kualikwa, ushapewa kadi ya mwaliko ya mwezi wa Safar? Ushapewa kadi ya holi ya mwezi wa Safar? Hakuna na wala usikii. Kwa nini? Watu wana itikadi kwamba mwezi wa Safar ni mwezi mkorofi. Ukioa ndani ya mwezi wa Safar, wewe utakuwa umeingia katika ukorofi. Ukioa ndani ya mwezi wa Muharram, wewe ni aghlabia kuishi na mke wako. La hasha wa kalla. Kuna na wengine wana itikadi kwamba anapooa ndani ya mwezi wa Shawwal ni mwezi mkorofi. Ndio utakuta mara nyingi huwezi kusikia ndoa nyingi zikitembea katika mwezi wa Shawwal. Huwezi kusikia harusi yafanywa ndani ya mwezi wa Shawwal, kwa sababu anayetaka kuoa ataulizia, huu ni mwezi gani? Sasa tuko mwezi gani? Tuko mwezi wa Shawwal. Akwambia salala, afadhali ni mwezi mwingine. Ikigongana na Dhulhijja ataoa, lakini mwezi wa Shawwal akwambia ni mwezi mkorofi. Lakini hebu msome na Aisha radhiallahu anha asema, khatabani Rasulullah fi Shawwal wa banani fi Shawwal. Na Aisha asema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliniposa akanioa ndani ya mwezi wa Shawwal na akakutana na mimi ndani ya mwezi wa Shawwal. Kisha anauliza, ni mwanamke gani katika wake za Mtume waliokuwa wapendwa zaidi kunishinda mimi? Sasa leo ukiitakidi kwamba Shawwali ni korofi, basi rudi kwa nana Aisha, mwangalie anasema nini. Yeye ameposwa ndani ya mwezi wa Shawwal. Kwa hivyo ukimposa mke ndani ya mwezi wa Shawwal si ukorofi.
Na ukioa ndani ya mwezi wa Shawwal si ukorofi, bali hizi ni itikadi zetu tumeziweka katika nafsi zetu, tukaziingiza mpaka katika maisha yetu, ikawa kwamba mambo yale kwa kuwa ni itikadi zimekita katika nyoyo zetu, na Mola Subhanahu wa Ta'ala anakupatia istidraj, anakupatia lile ambalo moyo wako waitakidi. Ndipo unaposoma Qaumu Saleh, ukiwasoma Qaumu Musa wakati wakiwa na Firaun, wanapopatwa na jambo la ukorofi, wanapopatwa na matatizo, wanamrudia Musa, wanamwambia wewe na watu wako mlioamini, huu ukorofi usingelitupata ni wewe na watu wako, huu ukorofi ni wewe. Ndio Qur'ani inatuambia in tusibhum sayyi'atun yatayyaru bi Musa wa man ma'a. Lakini Mola Subhanahu wa Ta'ala anasema ala innama ta'iruhum inda Allah. Hayo huwa ukorofi wanaodai kwamba ni wa Nabii Allah Musa na jamaa zake walioamini, basi ukorofi huo kama ni ukorofi uko na Musa na mwana walioamini, Mola ndiye afahamu. Napowasoma watu wa Saleh wanapopatwa na ukorofi, wanamgeukia Saleh, wanamwambia tusingelipatwa na tatizo hili isipokuwa wewe na jamaa zako Saleh ndio umetupa haya matatizo. Yani limejengeka katika akili zao kwamba ukorofi, matatizo wanayoyapata ni kwamba wale mitume walokuja kuleta dini ndio wanaoleta ukorofi. Hali zile zikageuka mpaka leo hii. Leo tuna sampuli tofauti tofauti za atatayur. Leo hii tunavyosema, tunavyozungumza leo hii, kuna watu anapotembea ana furaha, ana bashasha, akitoka nje ya nyumba yake akakutana na kipofu, anaitakidi kwamba kwa kuwa amekutana na kipofu ni ukorofi umemwingia. Tuko watu kama hao, tuko watu ambao kwamba leo mtu yajenga nyumba yake vizuri, ameianza msingi, akija pale pengine subhanallah, aje tu mtu ambaye ni mlemavu wa kiungo fulani, aje amwambie bwana, mimi nataka rumu moja ya kukodi. Subhanallah, hii nyumba yangu ishaingia ukorofi. Atawastopisha na mafundi kuifanya, utakuwa umemshirikisha Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo hatupaswi kuwa na jambo la atatayur. Atatayuru shumun, tatayur ni ukorofi, atatayuru shirkun, tatayur ni shirki, ni kumshirikisha Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na kibaya zaidi, utakuta wengi wetu tumeitakidi kwamba sihri ndiyo silaha zetu, yani uchawi ndio silaha zetu. Utakuta leo hii mtu ataka kuenda mahala fulani, ana silaha zake alizoziweka ndani ya nyumba, ana vitu vyake alivyoviweka ndani ya nyumba. Ataanza kwenda na kuangalia, ima ajipigie ramli au atakwenda kwa mtu wa kumwangalilia, amwambie bwana, mimi nataka kwenda safari, lakini bwana, hebu nifanyie ili katika safari yangu nisipatwe na lolote. Hizi ni atatayur, ni shirki, tumshirikisha Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na ndiyo yale Mtume Muhammad anapotuambia kwamba man rada tatayur fakad ashraka, mwenye kurudishwa katika haja yake kwa jambo la atatayur ajue kwamba atakuwa amemshirikisha Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ndipo unapowasoma wale Makureishi katika Qur'ani wanapomwambia Mtume Muhammad, inna tatayyarna bikum, kwamba sisi tumefanya tatayur. Wewe Muhammad una ukorofi kwa sisi, ni mkorofi pamoja na hao watu walioamini. Ikiwa la illam tanta lanarjumannak, ikiwa hamutoacha tutawaadhibu kwa kuwapiga mawe. Wala yamassannakum minna adhabun alim, na kama hamtoacha huu ukorofi wenu itawakuta tena iwakute kutokana na sisi adhabu iliyokuwa yenye kutia uchungu. Lakini angalia Mola Subhanahu wa Ta'ala ni mtetezi wa mtume wake, anawaambia nini? Qalu ta'irukum ma'akum, ikiwa mwaitakidi kwamba sisi ndio wakorofi, mimi Muhammad ndiyo mkorofi na walioamini ni wakorofi, fahamuni kwamba huo ukorofi ni wenu nyinyi wenyewe. Nyinyi ndio mmejitafutia matatizo, sio sisi. Kama mwaitakidi kwamba sisi ndio tumewapa matatizo, nyinyi mumefanya hayo matatizo kwa mikono yenu. Ain dhukirtu bal antum qaumun musrifun, nyinyi hamuelewi, nyinyi ni watu ambao mwapita mipaka. Vipi leo mwarudisha ukorofi mliofanya nyinyi kwa mikono yenu, mwairudisha kwetu sisi? Sisi hatuna ukorofi, lakini nyinyi ukorofi mwaufanya kwa mikono yenu. Kwa hivyo ndugu Waislamu, tusiwe na jambo la atatayur, tusiitakidi kwamba siku fulani ni korofi. Mfano mdogo tu tukimalizia nao ni kwamba leo hii kuna watu wengi hawasafiri siku ya Jumanne. Kuna watu wengi katika ulimwengu huu hasafiri Jumanne. Kuna watu wengi katika ulimwengu huu ni matajiri, ukimfuata Jumanne akwambia sala, kuna kitu wewe kuja siku mbaya kweli, siku korofi, haifai kuja siku hii, usije, nenda uje siku nyingine. Yaani watu wameweka kwamba Jumanne ni siku korofi. Korofi yake ni nini ndugu Muislamu? Hakuna siku korofi katika masiku ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, wala hakuna wakati mkorofi, wala hakuna mwezi mkorofi, wala hakuna mtu ambaye ukikutana naye hivi ukaitakidi kwamba ni mkorofi. Hakuna. Na ikiwa ni mkorofi, basi ni wewe mwenyewe nafsi yako. Kwa hivyo leo kila mtu analo jambo ambalo kwamba anaitakidi kwamba jambo fulani mimi nikifanya ni ukorofi, na kuna na mambo mengine ambayo watu wanayafanya, yani anaitikadi kwamba mimi nikifanya hivi nitafanikiwa. Ndio pale zamani mtoto wako anapofanya makosa, hebu mwangalie vizuri, mwangalie mtoto anapofanya makosa, akija pale nyumbani ataweka vidole vyake hivi, atavifunganisha hivi, anaitakidi kwamba mimi nikifunganisha vidole vyangu hivi baba hanichapi. Wewe mwangalie tu mwanao akikosea, atakuja nyumbani utamwona na hofu, lakini vidole ukivichunguza, kama si hivi viwili ni hivi vya mwisho. Na maskuli pia ni hivyo, wewe chunguza. Wengine wanaitikadi kwamba mimi leo nikikosea, atatafuta kitu pengine kama kijiti, utamwona amekihangi hapa kwenye sikio, mwingine atakitia kwenye nywele. Anaitakidi kwamba mimi hii niloweka ni silaha, baba hatonipiga wala Mimi nitazungumzishwa tu niambie wewe ulichokifanya sivyo, lakini usirudie, kwisha. Na tabaan utakuta kwa imani yake Mola Subhanahu humwekea, lakini asizoee na asilifanye hili. Ikiwa mwanao utamuona na tabia hii, babangu mzazi, wewe mzazi mwenzangu, mkanye mwanao, mwambie ni makosa. Ni jukumu langu mimi na wewe kama wazazi kuhakikisha kwamba haya mambo hayafanyiki. Ikiwa ni sisi wenyewe tunayo, tuyaache. Ikiwa ni wanetu wanayo, tuwaelekeze kwamba haya ni makosa kisheria, ni mambo ya kumshirikisha Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo wasia wangu leo hii, kila anayeondoka hapa, ikiwa ana itikadi kama hizi ambazo tulizozieleza na itikadi zinginezo, basi tusiwe nazo kuanzia leo, tuziache. Wallahu tabaraka wa ta'ala yaqulu biqawlihi yahtadi al-muhtadun. Fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asri.